Ndani, lakini pia Mheshimiwa Rais atakuwa na hao waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri. Naona sasa Mheshimiwa Rais anaingia mle ndani kuongoza kikao hiki cha Baraza la Mawaziri. Bila shaka itifaki ya kwanza sasa itafanyika, na hebu sasa tusikilize utaratibu ulioandaliwa kwa ajili ya kutekeleza itifaki ya kwanza.
Baraza la Mawaziri kuna maelekezo yafuatayo. Rais wa Zanzibar kabla ya kuhudhuria mkutano wa kwanza wa Baraza la Mawaziri ataapa mbele ya Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiapo cha kudumisha Muungano na kiapo cha kuhifadhi. Kwa heshima na taadhima, naomba tuanze na kiapo. Hussein Ali Mwinyi.
Mimi Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria, na kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitaitetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu kama mjumbe wa Baraza la Mawaziri la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitotoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, mtazamaji wa matangazo haya kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, aliyekuwa na hapa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hii ni kwa mujibu wa taratibu za Baraza la Mawaziri kwamba yeye ni mjumbe wa Baraza la Mawaziri. Kwa hivyo kabla ya kushiriki kikao hiki lazima kwanza aapishwe, na tayari zoezi hilo limefanyika akiwa ameapishwa pale mbele ya Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, na anapigiwa makofi sasa kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anakwenda kuifanya na kwa kuapishwa sasa kuwa mjumbe rasmi wa Baraza la Mawaziri.
Nashukuru sana. Twende mzee. Pandisha hiyo, pandisha hiyo. Twende.
Hamjambo, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuwa kwake na kuwa mjumbe wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpongeze sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwinyi, karibu sana, karibu kwenye kikao chetu. Waheshimiwa wajumbe, karibuni sana, karibuni sana. Waheshimiwa wajumbe, karibuni sana, karibuni sana, na hongereni sana wote kwa kuwa wajumbe wa Baraza la Mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wajumbe wote, basi tuanze kikao chetu. Ili leo tukutane hapa wote ili tujue mwelekeo, lakini kwa ujumla mumeanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naam, mtazamaji wa matangazo haya kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Huyo ni Rais. Mtazamaji wa matangazo haya kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri akiwa tayari anaanza.
Hii.